Kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa video zetu, ujiabonner wala usubscribe, share, like, comment, nijua hapo unanifuatilia. Partage hii video sana, itasaidia mtu mwenyewe alikuwa hajue vitu vyenyewe vinaendelea ndani ya nchi yetu. Qatar na Rwanda banasigner accord ya coopération militaire na Rwanda juu ya finance na kubapatia équipement militaire. Sasa mi sijue hii mazungumzo tuko nafanya na Rwanda, donc ni vitu wenyewe na Rwanda, donc mu niveau ya Qatar, donc ni vitu wenyewe kubielewa ni nguvu sana, eh? Huko naona kama benyewe tulikuwa tuko nawaza kama balisha tourner dos ku Rwanda, kumbe ni hypocrisie tu njo iko nafanyika. Hapa ni hypocrisie tu njo iko nafanyika, hypocrisie ya dunia iko nafanyika bien. Tunakosa kama hii maaccords zenyewe gouvernement yetu kuna signer ni vya kweli wala kuko mpango mwa wa siri wenyewe gouvernement président wa Congo hapende kutuambia, sababu tunaona France inaendelea, Katare tena njo ile isha tourner dos kunani ku Congo. Re Rwanda na Katare banakuwa na macoopération yabo, sababu Katare iko na mali ya mingi yenye bana investir mu Rwanda, bako pia na mahoteli yenye banajenga kule. Lakini mi sijue juu ya nini kule Katare tena njo kwenyewe batu benyewe biko na financer ba ennemis yetu ya Congo, njo kule kule tena kwenyewe mazungumuzo iko nafanyika. Muko sûr kama kuko kitu kenye kitaendelea? Si muko naona kama batu ya M23 kiburi yenye bakingale nayo kutukana kusema hatutatokaka nini, bako tuna sheria hapa, kuko vitu venye biko un peu flou. Mi nayua kabisa batu biko nazidi kujidai hatutatokaka mpaka mwisho wa dunia, hatutatokaka mpaka mwisho wa dunia. Hatujue ni nini kama hii mpango na hii vita yenye iko ni balkanisation njo ilishafanyika wala hatujue, sababu gouvernement haipende kutuambia kitu na hali inazidi kuwa mubaya. Angalia matraining yenyewe nani Rwanda na basoda ya Katare bameanza kufanya, biko nafanya mazoezi ya kijeshi Katare na Rwanda. Katare yenyewe mazungumzo kunaenda kufanyika kule, muko sûr awa batu benye bako ngambo ya Rwanda batakuwa na kitu ya maana yenye bataweza fanya kufaveur yenu nye bakongole, hata kama hamupende tuseme kweli. Bitu biko très compliqué. Ukiangalia même madrone hii yenyewe M23, donc Rwanda inaanza kuappuyer M23 na madrone. Inawezekana drone zinatokea kule kule Katari zenyewe, soi-disant maongezi kunaongelewa Katare na bale bale tena njo banaanza kufinancer vita. Mnayua kama Rwanda na Katare banakuwa na maaccords yabo ya commerce, na commerce nye banafanyaka ni oro, na hii oro inatoka Kongo, sababu mnajua Baarabu banapendaka oro sana, oro inatoka Kongo. Sasa mi sijue banduku, vraiment hivi vitu kwenye biko naendea atujue, pengine kuko tu mpango wa balkanisation, balkanisation ishafanyika na gouvernement iko natuchezea tu mchezo, haipende kutuambia sababu bitu biko un peu flou. Twende turudie tukwe naangaliaka pia tuone mbele, bitu biko flou sana. Hivi vyenyewe vya Ameriki hatujui kama vitakuwa siku gani, sababu Amerike iko na uwezo wote wa kuambia Rwanda istoppe, isiendelee kuua batu Kongo. Mais Rwanda iko natuma madrone zinaenda uua batu Kongo, na Amerike siko nasikia bananyamaza kimya. Muko naona kama hii accord ya Congo na États-Unis d'Amérique, minerai contre sécurité, itatumika wala ni mchezo wa kandanda tu ile yenye tunasikiaka? Kama hivi vitu vinaingiza mashaka ya mingi sana ndani ya bakongomani ba mingi banaona mashaka iko, donc mashaka inaingia sababu vitu hapa binakuwa naonekana flou. Ba M23 bako na zili kunani biko nasonga mbele, biko naenda na uwa bakongomani tena basivile banamalizika huku. Gouvernement tuko naona Masunzu bado iko naandika ma Twitter kutetea kama anakuwa natetea njo ba M23, hatujue sababu yeko nasema basiende mbele. Donc Rwanda itumake madrone uwake bakongomani, ye Masunzu mkuandika kama donc mkutwiteaka kama FARDC isipigane ibakie tu pale. No, ni vitu gani viko naendelea ndani ya Congo? Source ya information iko naonesha gisi massacre ingine inafanyika mu territoire ya Rutshuru, inafanyika mu village yenye banaita village de Makoka, Kiseguro, Nyakahanga na Kihito kama Kahito mu groupement ya Binza munafanyika massacre ingine ya mupya. Kuko même muzee moa mwenye banaua kule, sijui kama Nyamirima, Banaua muzee moya mwenye banaita Kambalose. Huu muzee Kambalose ni muzee mwenye iko célèbre mwa ile maeneo ya Nyamilima. Balimuua samedi na 20h njo balimuua. Donc massacre inaendelea, munombre ya massacre yenye imefanyika hii 2 jours. Huyu muzee Kambalose naye ni muzee mwenye iko célèbre mu Nyamilima. Sasa naye balimuua na ile 20h ya samedi. Njo batu ya droit de l'homme, batu ya société civile ya Nyamilima bako na alerte gouvernement. Kwa nini gouvernement inanyamaza kimya na inaacha massacre inaendelea? Abaelewe ni nini njo nyeko naendelea ndani ya Congo vraiment.
Keba na yo. Yo, keba. Kongo na muni imara. Imara, imara, imara. Mutangira kwa kugenda, kugenda. Hii ni force ya force Bishambuke FABB ya Kanale Jemedari Ngoma Nzito ambayo ilikuwa kusalimia Excellence Honorable La Fantaisie. Kwa sasa imeanza kurudia nyumbani na wajeshi ambao wanajipanga vizuri kabisa, wanamsindikiza kabisa vikali, ni wajeshi wake Kanali Jemedari Ngoma Nzito ambaye inaongoza na Delphin Kalembe Ngoma Nzito mwenyewe. Au ni kijana ambaye amepiga risasi kama kawaida. Hao ni wa vijana ambao walitoka Minembwe ambao wanaongoza na Jemedari Ngoma Nzito. Sawa sawa kabisa kama kawaida. Huyu ni kijana ambaye anaongoza kwa kupiga mabomu. Ameitwa kwa jina la Roger. Okay. Oya oya. Oya oya. Okay. Okay. Pardon, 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 pardon. Hawa ni wajeshi wa Kanale Jemedari Ngoma Nzito ambaye anaongoza FABB Force Armée Biloze Bishambuke CPLC bar FABB. Hawa ni wa vijana kabisa wa kwake ambao wanajitahidi kabisa kwa kupiga risasi Minembwe. Okay. Kanale huyu ni Katanga 1. Huyu ambaye mnamuona hapa ni Kanale jimboni Chateau Kukwata na Kumira. Asante sana. Kanale mwenyewe anapatikana katika gari hii ambao unaiona hapa hapa nyuma. Okay.
Utangagiri
Wengine hapa huku.
Ngemisi yoshi. Ngwagu atuone misi yoshi. Amana ombe. Na bwela na bwela. Hawa ni wa vijana ambao wanaongozwa na Kanale Jemadari Ngoma Nzito ambao kabisa wamejitoa kwa kupiga risasi kabisa. Huyu tunamuona hapa ni JZ Machine ambaye anapiga mashine pale Rugezi. Kabisa huyu kijana ni DSM Brigade kabisa, ni kanale ambaye anapiga risasi kabisa, anaongoza namba 1 pale Rugezi. Huyu tunamuona hapa ni komanda sektere wa pale Makobola ambaye anaongoza sekta ya pale Makobola kabisa, wa vijana ambaye wamepiga risasi kabisa pale Rugezi, na wa vijana wake ni hawa hapa ambaye kabisa wanapiga risasi. Tunasubiria gari ya mkubwa inakuja hapo nyuma kabisa. Fata gisi inakuja. Fata gisi inakuja kabisa. Wajeshi kama kawaida wanakuja polepole na wanaandamana kama vile.
Bazalendo ba mingi bako najiuliza kwa nini bako na bazibia basipigane mpaka baingie mpaka Bukavu. Mpaka sasa hivi hata na bazalendo wenyewe bamekuwa mkitandawili, sababu bo biko nasema kama bako prêt na nguvu bako nayo ya kupiga M23 na kuishusha na kubatosha hata na Bukavu, lakini kwa nini bako na bazibia basiende kubatoa batu Bukavu? Biko na baacha baendelee kusonga mbele ti sasa utasikia batafika Shabunda, na wafika Shabunda basi batakamata njia kutoka Shabunda, bako na manjia yenye tabapeleka mpaka Kalemi, ingine batashuka mpaka Kalima, Kalima Kindu, na njo batashuka tena Mutumbu pale banaingia Kisangani. Attaque mpya ADF NALU imefanyika Beni. Ba ADF NALU bamevamia magari route Eringeti Kainama musektere ya Beni Mbau. Mwa société civile njo anatangaza hii habari, na pia service ya sécurité yenye iko Eringeti bana confirmer, banasema ndio attaque mpya ya ADF NALU imetokea Beni, route Eringeti Mbau, na bameua batu sababu bamechoma na magari, na magari kwa inayala na bitu, inawezekana bameiba batu tu pesa sababu gari kwa inayala na machakula, lakini ukiangalia foto machakula inaonekana inayala gari, lakini gari yote ishalungula huku mbele. Inawezekana ba après attaque kuattaquer gari huku mbele bali bapie peut-être pesa na vitu vingine, sababu gari inalungula mbele, nyuma kungali kuna yala na mamizigo ya chakula. Pia nataka tufate kwanza hii video musikie na muone vitu vyenye viko napita, afu commenter nyuma.
Pamoja na Senzoga Martin, mbapigie mikono sana. Mimi napenda mu une semaine baniambie kama wametosha muola hapa babiana 20, kisha tunabajengea defense pale yulu, baanze chunga hapa kale kama kamtundula kama kani. Unajua mtundula? Si mtundula tutatia kama chifagio, tunakuwa tunafagia nayo hivi. Eh? Tunatia kama tu chiko batuanza fagia fagia nayo. Sasa kanaanza kwa baibaiba hapa na bano, ça fait très mal. Bengine batu banafanyaka kirebelle juu ya kuchunga bandugu yao. Yeye anafanya kirebelle juu ya kukia pie bandugu yake. Na nyewe mnampokea vraiment. Hamwesikia hata haya na boga. Bandugu yangu bamuola, mimi nabaomba munisaidie. Si vile? Na mujisaidie. Kibandi kifike mwi. Kibandi kifike mwi. Basi. Nilibakutana mureno yenu, mimi natabaacha. Ningependa nibapresente mimi natumikaka nabo. Niko na mkubwa mwenye anashimamia mobilisation mu Lubero, aseme jina yake.
Kuti bo mama na bali betu na bala betu. Asante. Nje ngahulawamo Kasereka Mutundi Jado, si ndio? Neryo inje we recrutement no mobilisation. Sinanzire kandi mukasobya mukabugha muti twabiritawalwa, ile tuiache, mulete batoto. Situndire omundu mo general unie wawu neryo twakwenda. Kutsi twakwira mu ministry twakwenda tuho wawu. Hapana.
Mulete abana tuwatikanaye tugombole chihuo tubye nobusalama. Asante muna administrateur.
Mnasikia vile nasema?
Tushasikia.
Injera kulere rutsuri. Echindade chakavua sina chicho ndeke ndeke. Lakini nemu yake kalingane minyacho ndeke ndeke. Watu wanasema sasa wasodetu wanasema Kinyarwanda. Ni bongo ni kweli?
Ni kweli.
Ndio tunasemaka. Asa wasoda wanasema Kinyarwanda. Tulitokea Rutshuru. Mimi niko Munani, nizaliwa Rutshuru, na mimi najua Kinyarwanda kupitia Kindani. Sasa napenda niseme lugha gani? Sasa mimi napenda sasa tunatoka hapa twende tukamate Butembo, Kisangani, tuko tunasema pale Kindandi tu. Batakuwa vijana wa wapi? Wa hapa Kanyabayonga, Kaina na Kirumba. Tuende kule toka tunasema nini? Akamsi huyu. Akamsikia mko mnaona. Kalikuwa kasivile hakuna hata miezi 3. Leo ni soda. Na soda wetu kisa nafundishwaka. Huyu anaweza gombana na FARDC bikumi. Na vyote anavimaliza. Uma mnaona? Vyote.
Niko na amani na si hatuna risasi ya kusikia usiku.
Mnasikia? Na nyie mke tujifunze, twende tugombole Butembo, tugombole Kisangani.
Banduku, mimi nawaza munasikia lugha yenyewe kunasemeka pale. Banduku Banande biko na recruter Banande baende kujiunga na Banyarwanda, vita iendelee, bende bakamate Kisangani kama na Butembo. Saa gisi biko nasema ni sawa, lakini mi nataka kupana shauri tu sawa ndugu, sababu aba ndugu bamekuwa ba victime ya hii kama njo ADF NALU, na mpaka sasa hivi lende sijui kama samedi kumekuwa nani attaque mupya samedi. Samedi nawaza ilikuwa kama ni le 9 ya mwezi ya munane 2025, attaque mupya yenye iko na uwa bandugu bamingi bebiko na kufa ni Banande mwa ile maeneo, unaona. Na kitu kia ajabu unakuta bengine bandugu Banande bako na participer mwa ima mouvement na abo tena njo benyewe biko natumiwa na wale ba ADF NALU bakutoka kama Uganda, biko naenda kuua bandugu yabo Banande. Hii nayo ni ajabu, na hiyo kama batu banataka kunitukana, lakini kupana shauri sio mubaya, kwa kuwa batu bamekufa sana kupitia hii ADF NALU. Sikuamini kama Banande banaanza kuingia mwa hii mouvement ya nini ya kama ya Banyarwanda hii ya M23, sikuamini kabisa, sababu Banande bamekuwa ba victime maeneo ya Beni mbao batu bamechinjwa sawa kuku miaka yote, tumeona mauaji ya kila aina, lakini nyie bale bale tena njo benye tena munakuwa tena bakwanza kwenda na jiungaunga mubima muvuma vya kuua batu na muko naitikisha batu tu ba mama ya batu ba population, muko na baitikisha asema ule mwanamuke ule soda wenu mwanamuke atapigana na ba FARDC bakumi, anabapiga munjia gani? Depuis quand? Siku gani? Banduku, banduku, tuko naendea wapi hii nchi? Tuko naendea wapi hii nchi? Banyarwanda wako natutukana juu ya affaire ya corruption. Banyarwanda wako natutukana juu ya esprit ya bwizi. Muangalie commentaire mu mavideo zenye tuko nafanya, mutasikia asema ile bwizi yenu njo iko natuma tunabakamata na tukingali tutabakamata, sababu ndani ya bichwa yenu mnajua tu bwizi. Baki ba propose tu pesa mutajiunga. Njo biko nasema, sijui kama mko naona wala hamuone. Unasikia? Lakini banduku mpaka pale hatujielewe si bakongole, afu muko nasema oh njo inchi itagombolewa, oh hivi na hivi. Vraiment ni huruma sana eh? Kwa hii shida yote, mauaji yote yenye napita ku Grand Nord depuis kama 2013 kama 2014 njo balianza kuchinja batu. Eske Munande mwenye anajielewa anapasha kujiunga na Banyarwanda juu ende auwe tena Bandande? Batu bamekuwa ba victime kwa hii miaka yote vraiment, na munakwea kabisa, maana yake kifua mbele, muko naitikisha batu kama munaenda gomboa sijue kama vitu gani na vitu gani. Banduku bakongole, tukuwe na conscience mubichwa yetu. Unaona, tukuwe na conscience mubichwa yetu. Unaona hali yenyewe bakongole bamwa bako na play na mambo ya nchi bila kujielewa. Vraiment inaonekana tu est ya nchi itaenda tu, sababu comme si batu habaelewe batu byenye biko nafanya biko na bifanya banalala wala banalota ni nini. Rébellion yenu mungekuwa naheshimia hata batu ingekuwa mzuri, lakini hamuheshimie batu, Hamuheshimie batu, njo maana batu banabachukia. Muko naitikisha tu batu banabaitikia juu biko naona bunduki pale. Kama bunduki haionekane vraiment, sijue kama munaweza kusimama mbele ya batu hivi. Kama muko najikimbia ako, maana yake hakuna mwenye anaweza simama. Juu kwa mazambi yenye muko nafanya vraiment, Mungu yeye peke njo mwenye atabajije, kwa sababu sie hatuna mabunduki na hatuna nguvu. Me ya kesho najua Mungu. Kuna mauaji ya mingi sana mu Grand Nord. Batu Beni bamekufa kabisa, kila tena population ba innocent njo benye biko nakufa mwa hii vita ya bajinga. Ba innocent benye habana problème, batu bamechinjwa sawa kuku. Depuis 2013 njo hii vitu ya ba ADF NALU bilianza. Batu bamekufa we. Unakuta benye balikuwa biko na laani, bale bale balikuwa biko na laani tena njo benye banajiunga mwa hii vitu. Batu biko nateseka kule mu Grand Nord mpaka leo batu bangali nakufa na ADF NALU. Mwezi yenye napita kumekufa batu à peu près 30 25 personnes. Afu bandu banande nye tena munajiingiza tena mulwengine, manake bamwa biko mu bya ADF NALU na nye munajiingiza mu bya ba M23. Si mutamaliza batu banduku. Muwe na huruma na mujue kama nchi yenu ni Kongo. Gisi batu biko nazidi kulalamika na njo gisi batu biko nazidi kujiunga kwa hivi vitu byabo. Tunakosa kama ni vipofu, habana njo akili wala ni nini. Pengine kuko nini, kuko secret yenye si hatujue, njo maana tuko najikuta tuko nasema sema tu bila kuangalia wala bila kujua secret yenye iko. Peut-être pia biko nauliwa, gouvernement nayo inanyamaza kimya. Huku mabitu ya mazungumzo ya madoa nayo habiende Doha, njo ile inakuwa nyuma ya Rwanda, inakuwa na finance Rwanda juu iendelee kuwa na uwa bakongole. Vraiment bitu biko compliqué.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati